Bwana, mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yetu pendwa ya Simon the Best, na bila kupoteza muda, hebu tuende kwenye mada yetu kuu. Kama utakuwa mfuatiliaji, siku chache hivi kumekuwa na uvumi juu ya mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala kuwa yamevunjika na wawili hao hawako pamoja. Lakini kwa upande wangu na baadhi ya watu tumekuwa hatuamini, hususan kama ilivyozoeleka, wabongo wengi hatuamini, yani mpaka tuone wenyewe. Ukizingatia mahusiano ya Harmonize na Kajala ni mahusiano ambayo kusema ukweli hayana muda tangu yameanza, lakini pia kwa upande mwingine yameonyesha manufaa makubwa kati ya watu hao wawili. Si hivyo tu, Kajala amembadilisha Harmonize. Tumeona kuwa hata staili yake ya kushevu ameipata baada tu ya kuwa na Kajala. Yani mwanzo alikuwa na staili yake ya kusuka, lakini baada tu ya kuwa kwenye mahusiano na Kajala hakusuka tena. Wengi tumeamini wawili hawa wanapendana na sio rahisi wakaachana, lakini leo imebainika wazi mara tu Harmonize alipomposti Kajala na mwanaye wakiwa wanasikiliza na kuimba nyimbo ya Anjella ambayo Anjella amemshirikisha Harmonize mwenyewe. Basi kitu ambacho kimefanya wengi tuamini kuwa wawili hawa hawako sawa ni pale tu Harmonize alipoandika caption iliyokuwa ikielezea hivi: K na P, yani Kajala na Paula, stay my favorite. Sitokaa na kuwaza siku chache tulizopishana, nitawaza zaidi kipindi kirefu tulichoishi kwa furaha na amani. Mungu awabariki sana na awatangulie na kuweka favorite ya nyimbo yao itaachiwa saa 1 jioni. Sasa baada ya kuandika kitu hicho, komenti za mashabiki, posti hiyo ilipata zaidi ya komenti 1000 na watu tofauti tofauti waliweza kukomenti. Mara komenti moja ya watu waliokomenti mojawapo ni msanii Leisi. Yeye aliandika, da, umetia huruma Mwajuma ndala ndefu, nimeumbuka mimi. Lakini pia Mwijaku akaandika kuwa cheers kwetu sote ambao hatupotezi hamu ya kula kisa kuachwa. Komenti zikawa nyingi, baadhi wakimbeza na wengine kukomenti kwa kumwonea huruma. E bwana, unadhani ni kipi ambacho kimekuwa sababu ya Harmonize na Kajala kuachana? Kumekuwa na uvumi pia, wengi wakisema kwamba Kajala alikuwa Harmonize alikuwa akifanya njama na itikadi ili kuwa kimahusiano pia na mtoto wa Kajala. Hatuna ukweli dhidi ya hili, lakini timu nzima ya Best Simon tutafanya uchunguzi dhidi ya hili pia, tutakuhabarisha hapo mbeleni. Cha msingi fanya kusubscribe katika chaneli hii ili kuwa karibu na kupata stori mbali.